Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800.
BRELA, tunaipa utu wa kisheria biashara yako. Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, moja majukumu yake ni kutoa leseni za viwanda. Ikiwa wakala umeamua kuzunguka maeneo mbalimbali ya Tanzania kuwajengea uwezo maafisa biashara ili waweze kufanya kazi kwa ukaribu na wadau, uwekezaji uzidi kukua kila kukicha. Na hivyo maafisa biashara wa mikoa kadhaa wamekutana mkoa wa Pwani ili kuweza kujadili mambo ya kadha yatakayosaidia ukuaji wa biashara nchini.
Nia njema ya nchi yetu ni nyie maafisa biashara. Ndio maana mimi ndugu yangu Nyaisa nisema hivi kwamba hii ni fursa nzuri ambayo mimi nimefarijika mmenipatia niweze kuzungumza na hao, kwa sababu tunachosema nini kifanyike, what needs to be done, what is expected, tayari imeshajulikana. Matarajio ya viongozi wetu, matarajio ya serikali ya, sasa hao jinsi gani hayo yatekelezwe ni nyie hapo maafisa biashara kwa kushirikiana na watendaji wengine.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan siku zote inasisitiza watumishi wa umma kubadilika kwa kuwa mfano bora kwenye utendaji kazi na uwajibikaji, na pia kuwa mbele katika kung'amua fursa za uwekezaji, viwanda na biashara. Tumeona mabadiliko makubwa katika awamu hii ya sita katika uwekezaji, biashara, utalii, na hii inadhihirisha kwamba kwa hakika mama anaupiga mwingi.
Sino Industrial Park, eneo la kimkakati la uwekezaji. Naitaja tena Sino Industrial Park, lango la uwekezaji katika sekta nyeti ya viwanda nchini Tanzania. BRELA ni lango la biashara. BRELA ni funguo na sehemu muhimu katika kuboresha uwekezaji nchini. Afisa kutoka BRELA anatueleza bayana madhumuni ya BRELA kufika katika eneo hili la uwekezaji, ambapo waliambatana na maafisa biashara ambao walipewa mafunzo. Huyu hapa akitueleza.
BRELA kama wakala ya serikali ina jukumu la usajili wa makampuni na utoaji wa leseni za biashara za daraja A na usajili wa leseni za viwanda. Kama BRELA katika kutekeleza majukumu yake ina jukumu pia la kutoa elimu kwa jamii kwa ajili ya huduma ambazo inazitoa, lakini pia kuwafundisha maafisa biashara na watumishi wengine wa serikali katika utoaji wa huduma kwa jamii ambayo tunaitumikia. Sisi kama BRELA, baada ya kugundua kwamba maafisa biashara ndio wapo karibu zaidi na wafanyabiashara na wananchi, tukaona ni muhimu kufanya mafunzo kwa ajili ya kupitia na kujifunza kuhusu sheria ambayo wanasimamia, ambayo ni sheria ya leseni za biashara namba 208. Sheria hii ndio inayojihusisha na utoaji wa leseni zote za biashara nchini, na katika sheria hiyo kuna makundi ya leseni za kundi A ambazo ni biashara za kimataifa na kitaifa, na kundi B ambazo ni biashara zisizo za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo maafisa biashara hawa wapo nchi nzima na wapo karibu na wananchi.
Katika kufanya hili katika mwaka huu wa fedha 2021/22 tulijipanga, moja ya kazi ni kufanya mafunzo hayo. Tumeshafanya mafunzo katika mikoa zaidi ya 18 kwa mwaka huu 2021/22.
Kama ilivyoelekezwa, maeneo mengi katika kila kanda yamekwisha kufikiwa na kupewa elimu hii adhimu. Maafisa kutoka BRELA wamekuwa wakitoa elimu hii kwa maafisa biashara wa halmashauri na majiji kadhaa ili kuweza kufahamu ni namna gani wanaweza kuifikisha elimu hii kwa jamii ambayo ndio ina wawekezaji ndani yake. Huyu hapa afisa biashara ambaye amepata elimu hii na hapa anatueleza ni namna gani elimu hii itawanufaisha wao na jamii ambayo wanaoihudumia kama maafisa biashara.
BRELA ametuandalia mafunzo ya kuhusu sheria na kanuni za leseni za biashara, lakini kama haitoshi vile wametuleta katika eneo hili la Sino Kibaha ambao patajengwa viwanda vya kisasa na one stop center ambayo itakuwa inahudumia wafanyabiashara, watu wenye viwanda wote wakati mmoja, yani kwamba kila taasisi ya serikali itakuwa katika sehemu moja. Kwa hiyo kwa mafunzo haya ambayo BRELA ametuletea yametusaidia sana, na vile vile huko tunaporudi kwenye halmashauri zetu tatusaidia kupractice na kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Eneo la kimkakati, sehemu ambapo viwanda kadha wa kadha vitajengwa na kutoa fursa ya ajira. Maafisa biashara wanaendelea kutueleza ni namna gani mafunzo haya adhimu yaliyotolewa na BRELA yamewanufaisha.
Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo ametuandalia BRELA. Tuko maafisa biashara wa mikoa minne, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana BRELA kwa mafunzo haya, kwa kutujengea uwezo sisi maafisa biashara, kwa maana imekuwa fursa kwetu kutubadilisha na kutufanya tufanye kazi zetu katika ubora zaidi. Katika mafunzo haya tuliopewa, tumefundishwa sheria, kanuni mbalimbali za leseni za biashara. Pia tumepata fursa ya kubadilishana mawazo kwa sisi maafisa biashara. Pia tulikuwa na viongozi kutoka watu wa wizara, watu wa BRELA wenyewe, pia TAMISEMI. Kwetu ni kitu kizuri, na pamoja na mafunzo hayo pia BRELA wametuleta eneo la Kwala Kibaha, ambapo hapa kuna mradi wa viwanda, kuna Sino Industrial Area, sehemu ambapo kuna fursa nyingi sana za uwekezaji. Tumeambiwa hapa vinakadiriwa kujengwa viwanda takriban 200, kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi maafisa biashara, kwa maana tunaona fursa mbalimbali za uwekezaji. Pia tukitoka hapa ni kazi yetu sasa sisi maafisa biashara kwenda kutangaza hizi fursa zilizopo kwa ajili kwa wafanyabiashara na wawekezaji, ili tuzidi kukuza uchumi na pato la taifa letu.
Bidhaa mbalimbali zitatengenezwa katika eneo hili moja la kimkakati. Ajira mbalimbali zitatolewa katika eneo hili la Sino Industrial Park. Urasimishaji wa biashara hii ya kimkakati pia unafanywa na BRELA. Milango ipo wazi, mfumo ni rahisi zaidi. Maafisa wanaeleza kwa kina kuhakikisha kwamba yule ambaye ana mpango wa kuweza kurasimisha biashara yake ama kiwanda chake asipate changamoto. Eneo hili la Sino Industrial Park, Kwala, Kibaha, mkoa wa Pwani, walipoletwa maafisa hawa wa biashara ili kuweza kujifunza na kuipata ile picha kwa uhalisia kuwa BRELA inafungua milango ya uwekezaji na elimu hii iweze kuwafikia wawekezaji ambao maafisa hawa wanawahudumia. Tupate picha kidogo. Sino Industrial Park inaleta manufaa gani pale itakapokamilika, kama anavyotueleza mhandisi katika eneo hili.
Huu mradi umegawanyika kwa phase mbili. Phase ya kwanza inagharimu dola milioni 150, lakini phase ya pili ama kwa ujumla mradi wote utagharimu dola bilioni 3. Muda wa mradi kwa maana ya phase ya kwanza itaisha baada ya miaka 2, na phase ya pili pia itatumia miaka mingine miwili, ambao jumla ya muda wa mradi ni miezi 48 sawa na miaka 4. Okay. Eneo hili ni eneo ambalo hii Sinotan Industrial Park ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda mbalimbali, ambao tunasema idadi ya viwanda ambavyo vitakuwepo hapa ni takriban viwanda 200 vya kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Mfumo wa usajili kutoka BRELA Ni rahisi, vigezo na masharti ni vichache, ili kumpa nafasi na kipaumbele mwekezaji azidi kuwekeza na kuwakaribisha watu wengine bila ukomo kuendelea kufungua maeneo mengine ya kimkakati. Maafisa biashara na wadau mbalimbali wataendelea kupewa elimu hii adhimu kila kukicha. BRELA lengo lake ni kuhakikisha Tanzania inafikia kule ilikotarajiwa. Karibu uweze kurasimisha biashara yako. BRELA.
Biashara na leseni. Kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.